Ikiwa kwenye changamoto. Je, watu wachague kutengenezewa mapato na fursa za kibiashara na mahusiano kuliko matokeo uwanjani? Ni wakati ambao vyote vinahitajika kwa wakati mmoja.
Na hii ni moja kati ya changamoto ambayo ndo inaguswa kwamba Simba mambo mengi ya nje, kelele za nje za watu hazitakuwa kwamba tumesaini mikataba 10 ndani ya mwaka, itakuwa ni kwenye pitch, eneo ambalo Barbara naye pia kuna eneo analaumiwa kwamba bwana Barbara alikuta timu ni kama imefia mikononi mwake kwenye pitch.
Na sana sana Matokeo. Kukosa matokeo. Yes. Kwenye pichi kwa upande wa mataji ndani ushindani umebaki kuwa pale. Kitu ambacho nimekuwa nikikisema mimi, unaheshimu Yanga ambayo imempokonya Simba ubingwa kwa quality ambayo wamekuwa nayo. Ni wajibu wa Simba tena kurebuild quality nzuri aweze kushindana na Yanga, lakini wote mkiwa kwenye ubora si dhambi. Msimu huu kachukua huyu, mmezidiana pointi moja, utakauntiwa umefeli kwa kushindana kwa kutofautiana pointi mbili na mpinzani wako, lakini bado hautakosa zile credit za kwamba wewe ni mshindani, huenda msimu ujao ukapata chochote kitu, kuliko kuzidiwa pointi 10, 15, mwenzako anachukua ubingwa kabla ya mechi 5, mechi 6, unaonekana hakuna kitu ambacho umekitengeneza kwenye klabu. Sasa Kajula anakuja kwa wakati huo sahihi, lakini tayari klabu ilishaanza ujenzi, kwa maana imeshaajiri benchi la ufundi, unaona maboresho yameshaanza kufanyika, sajili zimeshaanza kufanyika. Kwa hiyo ile overall process ya kuanza kurebuild team imeshaanza kufanyika. Kwa hiyo anakuja kuendeleza hiyo process, lakini pia kuna hiyo pressure ya kupata matokeo ili kurejesha ubingwa wa ndani ambao wamepoteza, lakini kumaintain nafasi ambayo wamekuwa wakiipata kimataifa na kwenda juu zaidi. Hatua ya makundi waliopo sio mbaya, lakini level yao washafika robo finali, wana malengo ni nusu finali na kuendelea hatua zinazofuata. Kwa hiyo ana wajibu wa kumaintain kimataifa, lakini kuona namna gani anaweza kurejesha ubingwa, wakati ambao pia fursa za kibiashara zilizopo na zinazohitajika kuendelea kutengenezwa zitengenezwe. Kwa hiyo yupo kwenye wakati ambao ni sahihi, lakini pia ilikuwa inahitajika mtu mpya kuleta mawazo mapya. Nadhani kwa combine ya pamoja ni vitu ambavyo vinakwenda kwenye usahihi na kila kitu kitakwenda sawa.
Abogasti uko.
Kwangu mimi, kwa mtazamo wa juu, naona ni mtu sahihi ambaye ataflow na process ambayo ilikuwa.